Mwenyezi Mungu. Mechi ilikuwa ngumu, nadhani kila mtu ameiona. Isipokuwa tunashukuru Mungu kwa kupata matokeo, maana tulifuata matokeo hapa. Tatizo sio umakini, unajua mtu ukiwa nje huwa huwezi kuona kilichokuwa ndani. Kwa nje labda unaweza kuona uwanja ni mzuri, lakini uwanja si mzuri, si mzuri kabisa, na ulitumia mgumu kwa wachezaji wetu, kwa sababu wachezaji wetu huwa wamezoea uwanja mzuri. Mimi mwenyewe nilipata moja pale, nilitaka kuipiga lakini ilikuja kunipiga kwenye goti. Tatizo lilikuwa ni uwanja. Kiufupi uwanja ulikuwa upande wa huku, uwanja ulikuwa sio mzuri kwa kufunga. Ni timu nzuri coach, tumekuja tunajua kwamba ni timu ngumu, timu nzuri, na tukifuatia hata kihistoria, na unajua historia huwa sometimes na inafanya kazi. Ni timu ambayo nasikia kama miaka sijui mingapi huko mingi hajaifunga, na ilikuja na jumuisho kitu, na ni timu nzuri ambayo tukiangalia kwenye table ni ya 4. So ni timu nzuri kwa kifupi, ni timu nzuri na wachezaji wazuri, ni wa vijana wanajituma kwa kweli, na wapa hongera sana.
Na Saido Ntibazonkiza huyo nyota wa Young Africans na ni miongoni mwa wachezaji wawili ambao wameingia kambani kwenye nyavu za Wanamangush Coastal Union. Sasa tumsikilize nahodha wa Wanamangush Coastal Union Mtenje Albano, kile ambacho amekizungumza, walikwama wapi leo mbele ya Predators wa Young Africans?
Wachezaji wa Yanga wanaonekana quality yao ni kubwa sana, though game ilikuwa tough sana Yusuf, haikuwa game rahisi. Coast kwa season hii sio timu ambayo inaweza ikakupa game rahisi, lazima watakuhitaji uonyeshe energy ya hali ya juu sana, intensity yako kama unataka kupata matokeo mazuri kwa dhidi ya Coast lazima iwe ni ya hali ya juu sana. Yanga leo wamefanya hicho. Katikati ya uwanja Victor Apan na Mtenje Albano walikuwa na matumizi yao ya nguvu ni makubwa sana, lakini hata mafullback wao wawili wana matumizi makubwa sana ya nguvu. Kiuhalisia yule fullback wao alikuwa anacheza upande wa kushoto, Jackson Shiga ni center back, lakini wao wanamtumia kama fullback. Kwa hiyo uwezo wake wa kuzuia ni mkubwa sana. Hata Mbaruk pia ana nguvu sana, anapandisha timu mbele kwa kutumia nguvu sana. Uwezo wake wa kuzuia ni mkubwa sana. Wale ma center back wawili wa Coastal Union wanafanya kazi nzuri sana, Amani Kiata pamoja na Musa. Na ndio maana ukitaja timu ambazo zime concede magoli machache ni lazima utaitaja pia hapo Coastal Union. Pia huwezi kumsahau goalkeeper wao Musa Mbisa. Toka akiwa na Mwadui msimu uliopita, licha ya Mwadui kuonekana hapo dhaifu bin hal, lakini Musa alikuwa anaonekana ni goalkeeper mzuri, ndio maana akawa na rumors hata za kuhusishwa kwamba anahitajika na timu kubwa, though akapata timu ambayo ameendelea kubaki kwenye Premier League. Kwa hiyo itakuonyesha kwamba Coastal kwenye eneo lao la kujilinda wana wachezaji wa aina gani. Kuna some quality fulani hivi wanaikosa kuelekea mbele, na ukiondoa huo ubora wote ambao nimezungumza kwamba Coastal Union wanaonekana wapo nao, lakini Coast ni timu ambayo itakupa tu tough game, haswa kukutana na Yanga akiwa kwao. Nafikiri ni kama misimu mitatu Yanga hajaweza kuchukua alama tatu pale Mkwakwani.
Yeah.
Na yes, na unajua mechi kama hizi ndio mechi ambazo unasema unaenda kuchukua points za ubingwa.
Kwa hiyo wameuvunja ule mwiko sasa.
Kwenye season ambazo Yanga alikuwa hapati ubingwa, hivi ni moja ya viwanja ambavyo pia alikuwa anashindwa kuchukua alama pale Tanga. Na nakumbuka pia hata Mbeya ni timu ambazo Yanga zilikuwa zinampa ugumu sana. Season iliyopita Young Africans hakuweza kuchukua alama mbele ya Mbeya City walipoenda kule Tanga, lakini hata dhidi ya Prison pia. Mechi zote mbili hizo zilimalizika kwa sare, lakini unaweza kuona season hii wameenda kwa Prison wamechukua alama tatu, wameenda Mbeya wamecheza na Mbeya Kwanza wamechukua alama tatu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mabadiliko ambayo Yanga, kuna baadhi ya viwanja vilikuwa vinaonekana vinawapa tabu, sasa hizi wanachukua alama tatu. Na hawa Coastal si kwamba tu kwa Yanga. Unajua Coastal mpaka tulipofikia hapa tayari wamecheza na Giant wote watatu, wamecheza na Azam, wamecheza na Simba. Lakini kati ya Azam hawakuweza kumfunga Coastal, walipata sare ya goli 1-1. Lakini pia hata walivyocheza na Simba uwanja wa Taifa pale, Simba hakumfunga Coast. Kwa hiyo nakuonyesha jinsi gani Coast ni wabishi. Kwa hiyo Yanga kwangu mimi naamini wamechukua alama tatu ambazo moja kwa moja wana deserve, lakini ni alama zinaashiria ubingwa.
Well deserved.
Kwenye season nyingi ambazo Yanga alikuwa hafanyi vizuri, hichi ni moja ya kiwanja ambacho Yanga alikuwa hachukui kabisa alama tatu.
Naam, hii ilikuwa ni home ground ambayo imekuja kwa hisani kubwa kabisa.
Mwenyezi Mungu. Mechi ilikuwa ngumu, nadhani kila mtu ameiona. Isipokuwa tunashukuru Mungu kwa kupata matokeo, maana tulifuata matokeo hapa. Tatizo sio umakini, unajua mtu ukiwa nje huwa huwezi kuona kilichokuwa ndani. Kwa nje labda unaweza kuona uwanja ni mzuri, lakini uwanja si mzuri, si mzuri kabisa, na ulitumia mgumu kwa wachezaji wetu, kwa sababu wachezaji wetu huwa wamezoea uwanja mzuri. Mimi mwenyewe nilipata moja pale, nilitaka kuipiga lakini ilikuja kunipiga kwenye goti. Tatizo lilikuwa ni uwanja. Kiufupi uwanja ulikuwa upande wa huku, uwanja ulikuwa sio mzuri kwa kufunga. Ni timu nzuri coach, tumekuja tunajua kwamba ni timu ngumu, timu nzuri, na tukifuatia hata kihistoria, na unajua historia huwa sometimes na inafanya kazi. Ni timu ambayo nasikia kama miaka sijui mingapi huko mingi hajaifunga, na ilikuja na jumuisho kitu, na ni timu nzuri ambayo tukiangalia kwenye table ni ya 4.
So, ni timu nzuri kwa kifupi, ni timu nzuri na wachezaji wazuri, ni wa vijana wanajituma kwa kweli, nawapa hongera sana.
Na Saido Ntibazonkiza huyo nyota wa Young Africans na ni miongoni mwa wachezaji wawili ambao wameingia kambani kwenye nyavu za Wanamangush Coastal Union. Sasa tumsikilize nahodha wa Wanamangush Coastal Union Mtenje Albano, kile ambacho amekizungumza, walikwama wapi leo mbele ya Predators wa Young Africans?
Wachezaji wa Yanga wanaonekana quality yao ni kubwa sana, though game ilikuwa tough sana Yusuf, haikuwa game rahisi. Coast kwa season hii sio timu ambayo inaweza ikakupa game rahisi, lazima watakuhitaji uonyeshe energy ya hali ya juu sana, intensity yako kama unataka kupata matokeo mazuri kwa dhidi ya Coast lazima iwe ni ya hali ya juu sana. Yanga leo wamefanya hicho. Katikati ya uwanja Victor Apan na Mtenje Albano walikuwa na matumizi yao ya nguvu ni makubwa sana, lakini hata mafullback wao wawili wana matumizi makubwa sana ya nguvu. Kiuhalisia yule fullback wao alikuwa anacheza upande wa kushoto, Jackson Shiga ni center back, lakini wao wanamtumia kama fullback. Kwa hiyo uwezo wake wa kuzuia ni mkubwa sana. Hata Mbaruk pia ana nguvu sana, anapandisha timu mbele kwa kutumia nguvu sana. Uwezo wake wa kuzuia ni mkubwa sana. Wale ma center back wawili wa Coastal Union wanafanya kazi nzuri sana, Amani Kiata pamoja na Musa. Na ndio maana ukitaja timu ambazo zime concede magoli machache ni lazima utaitaja pia hapo Coastal Union. Pia huwezi kumsahau goalkeeper wao Musa Mbisa. Toka akiwa na Mwadui msimu uliopita, licha ya Mwadui kuonekana hapo dhofu bin hal, lakini Musa alikuwa anaonekana ni goalkeeper mzuri, ndio maana akawa na rumors hata za kuhusishwa kwamba anahitajika na timu kubwa, though akapata timu ambayo ameendelea kubaki kwenye Premier League. Kwa hiyo itakuonyesha kwamba Coastal kwenye eneo lao la kujilinda wana wachezaji wa aina gani. Kuna some quality fulani hivi wanaikosa kuelekea mbele, na ukiondoa huo ubora wote ambao nimezungumza kwamba Coastal Union wanaonekana wapo nao, lakini Coast ni timu ambayo itakupa tu tough game, haswa kukutana na Yanga akiwa kwao. Nafikiri ni kama misimu mitatu Yanga hawajaweza kuchukua alama tatu pale Mkwakwani.
Yeah.
Na yes, na unajua mechi kama hizi ndio mechi ambazo unasema unaenda kuchukua points za ubingwa.
Kwa hiyo wameuvunja ule mwiko sasa.
Kwenye season ambazo Yanga alikuwa hapati ubingwa, hivi ni moja ya viwanja ambavyo pia alikuwa anashindwa kuchukua alama pale Tanga. Na nakumbuka pia hata Mbeya ni timu ambazo Yanga zilikuwa zinampa ugumu sana. Season iliyopita Young Africans hakuweza kuchukua alama mbele ya Mbeya City walipoenda kule Tanga, lakini hata dhidi ya Prison pia. Mechi zote mbili hizo zilimalizika kwa sare, lakini unaweza kuona season hii wameenda kwa Prison wamechukua alama tatu, wameenda Mbeya wamecheza na Mbeya Kwanza wamechukua alama tatu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mabadiliko ambayo Yanga, kuna baadhi ya viwanja vilikuwa vinaonekana vinawapa tabu, sasa hizi wanachukua alama tatu. Na hawa Coastal si kwamba tu kwa Yanga. Unajua Coastal mpaka tulipofikia hapa tayari wamecheza na Giant wote watatu, wamecheza na Azam, wamecheza na Simba. Lakini kati ya Azam hawakuweza kumfunga Coastal, walipata sare ya goli 1-1. Lakini pia hata walipocheza na Simba uwanja wa Taifa pale, Simba hakumfunga Coast. Kwa hiyo wanakuonyesha jinsi gani Coast ni wabishi. Kwa hiyo Yanga kwangu mimi naamini wamechukua alama tatu ambazo moja kwa moja wana deserve, lakini ni alama zinaashiria ubingwa.
Well deserved.
Kwenye season nyingi ambazo Yanga alikuwa hafanyi vizuri, hichi ni moja ya kiwanja ambacho Yanga alikuwa hachukui kabisa alama tatu.
Naam, hii ilikuwa ni home ground ambayo imekuja kwa hisani kubwa kabisa.